Sasa Yona, wewe unajua mimi nakuhurumianga sana kila siku nikikuangalia.
Eh.
Eh?
Kwa nini sasa unihurumie?
Sasa utaoa lini bwana? Utasumbukana lini? Utasumbukana mpaka wapi?
Wewe kusumbukana aje bwana?
Kwani watu wa kuoa hawakuwalisha?
Watu wako lakini sasa bwana, hao wasichana wa siku hizi bwana.
Ni nini?
Yaani wacha nakwambia jamaa yangu Kizito.
Eh?
Hao wasichana wa siku hizi bwana, umepeleka mtu kwa hoteli.
Eh.
Umemnunulia chips na kuku.
Mhm.
Lakini unaona wakati inafika unamwambia si twende nyumbani.
Mm.
Hawezi cooperate bwana.
Kwani siku hizi bado mnanunulia watu chips na kuku?
Sasa nakwambia.
Unajua ukitaka ufilisike dunia hii, eh? Nunue chips na kuku. Chips na kuku hainanga huruma. Ukishaanza kununulia msichana chips na kuku, wewe umekuwa maskini.
Ala.
Eh? Sasa unaona? Sasa wewe umenunua chips na kuku. Unataka kununua chips na kuku, wewe mwanaume ukienda kununulia mwanamke unataka ati nataka kula chips na kuku.
Sasa
Unajua unatarajia kitu kutoka kwake.
Unajua sasa hao wasichana bwana, kuna mwingine juzi nilimpeleka kwa mkahawa mkubwa bwana, akakula chips na kuku.
Eh. Mhm.
Baada ya kumaliza tukasema tuende nyumbani, anasema ati niko kwa hali mbaya. Sasa nikashindwa bwana.
Ati hali mbaya.
No, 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 no.
Hiyo ni mtego wanatumia. Sasa mimi kama mimi usaidizi ati nimesikia ama nisaidie watu wenye hawajaoa kama nyinyi. Mimi nimeshaoa, mimi sina shida.
Wewe umeoa?
Sasa mimi si niko na bibi na watoto. Sasa nyinyi wenye vijana wenye mnatafuta mabibi, fanya hivi, muombe serikali, serikali iwasaidie.
Oh. Sasa itatusaidia aje na hiyo haijui mambo ya kuku na chips huku?
Waweke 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 kwa constitution kwamba ikuwe sheria. Unaonanga gari ikibeba mzigo, ikiwa mzito, wanafunganga pale kakira kakared kuonyesha kwamba hii gari iko loaded.
Iko overloaded.
Sasa hakuna usikaribie hiyo gari. Sasa hata hao wasichana pia, eh? Serikali wasaidie, tangazo ipitishe ikuwe sheria kwamba mtu kama ako kwa hizo siku zake mbaya watembee na vitambaa za red wafunge kwa kichwa, ndio mjue sasa.
Ndio tujue.
Bora nyinyi mtafanya aje? Eh?
Watakuwa mmetusaidia sasa.
Eh, utakuwa unafanya business na invest business yenye iko na profit.
Na sisi tunafanya loss, unajua siku hizi vijana wa siku hizi tunafanya loss bwana.
Eh, ambia serikali, eh?
Hiyo tutalia hiyo kitu.
Wafunge vitambaa za red.
Tutalia hiyo kitu.
Eh.